Karibu katika somo la leo ambalo lina kichwa kinachosema wajibu wa mume kwa mke wake. Wewe kama mwanaume unapaswa kufanya nini kwa mke wako? Una wajibu gani? Unapaswa kutambua jambo hili kwamba wewe kama mwanaume unao wajibu ambao unapaswa kumfanyia mkeo. Haya ni mambo ambayo mke wako anatarajia kuyapata kutoka kwako wewe. Hapaswi kuyapata kutoka kwa mtu mwingine yeyote isipokuwa kwako wewe. Na hili jambo kama utalitambua na kulizingatia litachangia sana kuleta upendo na amani katika ndoa yenu. Jambo la kwanza unapaswa kuelewa, kama unaandika andika namba 1, kwamba mke wako anahitaji kupendwa, kuthaminiwa na kubembelezwa. Hii kitu watu wanaume wengi hawajali kwamba mwanamke anahitaji kupendwa na wewe mume wake, kuthaminiwa, kujaliwa na kubembelezwa. Yaani kama ilivyo mwanaume, nitakuja kuongea siku la somo la wajibu wa mke kwa mume, kwamba mwanamke naye pia anahitaji kubembelezwa. Tambua kwamba sisi binadamu, sawa, unaweza kuwa mtu mzima, bwana, una akili zako na unajali, lakini binadamu kuna muda fulani anahitaji kudeka. Usione yale mambo anayofanya watoto ukadhani huwa yanaisha. Huwa hayaishi. Hata mtu akiwa mtu mzima yanabaki ndani ya mwili wake. Mwanaume anayo njaa ya wakati fulani anahitaji kudeka, kudekezwa na mke wake. Kadhalika mwanamke naye anao muda ambao anahitaji kudekezwa na wewe mume wake. Kama hujui, basi ndugu yangu leo naomba usikie vizuri. Usifikiri muda wote ni muda tu wa kulima tu na muda wote ni wa kupasua tu makuni na kuponda mawe. Hakuna. Kuna wakati huyu mwanamke anayo njaa, ana hamu ya kumdekea mume wake. Basi mpe hiyo ruksa, bwana, mpe hiyo ruksa adeke na umdekeze kabisa. Utakuta ndoa yako inakuwa na amani, inakuwa na furaha. Na hicho kitu kinapunguza machungu na maumivu ambayo mtu anakuwa nayo katika moyo wake kutokana na masumbufu ya maisha haya na vurugu za hapa na pale. Mpe hiyo nafasi, mpe hiyo nafasi. Awe mwanaume anahitaji, awe mwanamke anahitaji. Ingawa ndio sema kwamba sio kila muda wote, kuna masaa, kuna muda. Hilo ni jambo la msingi sana. Unapompenda mke wako, tambua kwamba upendo ni vitendo. Upendo ni vitendo na upendo sio maneno. Kwa hivyo tambua hilo jambo kwamba lazima uwe ni mtu wa vitendo. Tunaposema kupendwa, mahali fulani walitumia lugha inayoitwa nyama ya ulimi. Yaani mwanamke anahitaji kupata nyama ya ulimi kwa mume wake. Nyama ya ulimi ni nini? Nyama ya ulimi ni lugha nzuri, maneno mazuri, matamshi mazuri ya kumtia moyo, ya kumbariki, ya kumfariji, ya kumpendeza. Hili ni jambo la msingi sana. Jambo jingine, mchukulie mkeo kuwa ni mtu wa maana sana kwako na umfanye mke wako ajue hilo. Yaani mke wako unatakiwa kumuona kuwa ni mtu wa maana kwako kuliko mwanamke yeyote katika sayari hii. Mtu wa thamani kwako ni mke wako. Hivyo muheshimu kama mke, mpende kama mke, mjali kama mke, halafu msikilize kama mke. Wakati fulani mwanamke anakuwa anaangalia kwamba unajua mme wangu amenioa sawa, lakini mwanamke katika dunia hii sio mimi peke yangu. Nitajuaje kama huyu mume wangu bwana, ninaibiwa na wanawake wengine huko? Anaangalia vile ambavyo unampenda, vile ambavyo unamsikiliza, vile ambavyo unamjali, vile ambavyo hata kikosea unachukuliana naye na kumvumilia. Anaangalia, na wakati fulani anaangalia kwamba kama yeye anahitaji kitu fulani kwako au anaomba kitu fulani, namna gani unavyomthamini na kujali na kulichukulia uzito hilo kulinganisha na akifika tu hata mwanamke fulani jirani yenu au mtu fulani tu labda bwana mnaye pale kazini au labda pale kanisani au popote pale mnapojumuika pamoja, kwamba akizungumza mwingine unathamini sana hilo na ni mwangalifu kwa kweli na unaelewa. Lakini akisema mke wako uko mbali kana kwamba umesahau, ni kama juzi. Hii wakati fulani unaweza kuwa wewe mwanaume si mzinifu, lakini kwa vile unavyomweka kiporo kila mara, yeye ni kiwa kiporo, akizungumza wala hujali, maneno yake yanakuwa anaona wazi kwamba yamekosa ushawishi kwako, hayana soko. Anaweza kukuhisi wewe kwamba si mwaminifu. Unaibiwa na mwanamke fulani mahali, wakati si kweli, ni kwa vile tu wewe humuoni kuwa ni wa thamani. Mfanye mke wako ajue hilo. Wakati fulani hata kama kuna jambo fulani unataka kufanya, halafu watu wanaleta maushauri yao wengi wengi, Basi ni vyema kama mkeo anatoa ushauri ambao si mbaya sana, hebu jaribu kufuata ushauri wa mke wako. Kama anakosea basi kwa muda wako peke yako utamweleza kama ndugu yangu, hapa ulikosea hapa na pale. Jambo jingine ni kitu gani kinafanya ndoa zinakuwa na matata na wakati fulani hayatatuliki na mpaka yanafanya ndoa inabomoka, watu wanaachana? Maswali haya ninaulizwa kila mara sehemu nyingi. Bwana, hata leo katika semina hapa Mwanza leo saa 10, wengine wanasahau. Waliniambia leo, nikasema kwamba semina Mwanza ziko siku mbili, ni siku ya Jumanne saa 10 mpaka saa 12 jioni na saa 12 tunakuwa na matibabu mpaka saa 2 ya usiku kabla sija hapo kwenye kipindi. Na Jumatano kesho hapa hapa Mwanza tunakuwa na kipindi tunakuwa na semina tena baada ya kumaliza matibabu, kama alivyosema mtangazaji kwamba nitakuwa na huduma ya kutibu wagonjwa kuanzia saa 11 asubuhi mpaka 7 mchana. Lakini basi baada ya mapumziko mafupi saa 10 tunaanza tena semina nyingine hapa Mwanza mpaka saa 12 jioni, na saa 12 mpaka saa 2 ya usiku tunakuwa tena na matibabu kwa wagonjwa wale ambao wanashindwa kuja kuniona mchana kwa sababu ya kubana maofisini. Lakini tambua kwamba semina hizi zitaendelea kuwepo Mwanza siku mbili mpaka pale nitakapofungua tawi Bukoba. Nikishafungua tu Bukoba, basi ina maana tutabidi tumege siku moja ya semina, tuwagawie wenzetu wa Bukoba nao waanze kupata semina. Kwa sababu wamelia muda mrefu sana. Kwa hivyo tunaendelea kufikiria mkoa mmoja mmoja baada ya mwingine. Watu wamekuwa wakiuliza maswali kwamba kwa nini ndoa zinakuwa na matatizo, na wakati fulani mwanaume anakuwa makini kabisa kuhakikisha mke wake akosei, kila kikosea ni kumkanya, kila kikosea ni kumwambia, mwanamke akileta jambo la kipuuzi ni kukataa kabisa mapema. Wakati fulani, sikiliza nikwambie, hilo linaweza likachangia sana, likachangia sana, likachangia sana kuvunja ndoa yenu na kuondoa amani na furaha katika ndoa yenu. Kumbe ungefanya nini? Kwa sababu mara zote mke wako anapokosea, wewe unamuwahi mapema kabla.